Mimi naitwa Omary Mohamed Kigua, ni mbunge wa jimbo la Kilindi mkoa wa Tanga kupitia Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha hadi leo hii na karibia kufikisha miaka 5 ya nafasi yangu ya ubunge. Lakini shukrani yangu ya pili ni kupitia chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo bila wao, bila chama changu pengine singekuwa mbunge. Na wao nawashukuru sana. Lakini namshukuru pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa kiasi kubwa ameendesha serikali kwa kiwango cha hali ya juu sana. Yapo mafanikio mengi sana sana ambayo siwezi kuyazungumzia kwa muda huu. Lakini itoshe kusema kwamba nitakuwa ni nyima fadhila kama sitawashukuru wapiga kura wangu ambao waliniamini mimi. Tulikuwa wagombea 18 kwenye kura za maoni, lakini mimi nikachomoza kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, na uhakika ndugu mtangazaji, sijawaangusha wana Kilindi. Kilindi 2015 sio Kilindi sasa hivi. Ipo miradi mikubwa sana ambayo hatukuwa nayo. Leo hii ninayozungumzia, kuna ujenzi wa chuo cha VETA ambacho utawafaidisha wana Kilindi na wasio wana Kilindi. Ni mradi wa takriban bilioni 6 unajengwa kwenye kata ya Bokwa, kijiji cha Kwamwandi. Lakini pia leo inazungumza tuna A-level mbili, hatukuwa na A-level mbili. Tuna A-level ya shule ya sekondari ya Mafisa au Mvungwe na shule ya sekondari Mkindi. Hii tumeweka rekodi kwa mara ya kwanza watu wa wilaya Kilindi. Lakini pia zipo taasisi mbalimbali ambazo hazikuwepo mwanzoni. Kwa mfano, mahakama ya wilaya, tulikuwa hatuna mahakama ya wilaya. Sasa hivi wananchi wa wilaya wa Kilindi wanafaidika na huduma ya mahakama ya wilaya. Tunaye hakimu wa wilaya pale. Tulikuwa hatuna baraza la ardhi la wilaya. Watu walikuwa wakienda Korogwe wakipoteza haki zao, lakini leo hii tunalo baraza la ardhi wilaya Kilindi. Kama hiyo haitoshi, shule za msingi nyingi zimeongezeka, wanafunzi wameongezeka. Lakini huduma ya umeme, wakati tunaingia 2015 tulikuwa na vijiji takriban 17 tu. Leo hii nazungumza karibia robo tatu kama sio nusu ya wakazi wa wilaya Kilindi vijiji vinapata umeme. Lakini huduma ya maji, tumepata mabwawa mengi sana. Kwa mfano bwawa la Komaligwa, bwawa la Muungano, bwawa la Jungu, bwawa la Saunyi. Yote hii ni kuwahudumia wakazi wa Kilindi ambao ni ina wakulima na wafugaji. Lakini zipo huduma mbalimbali ambazo kwa mfano naweza kuzungumzia kwenye sekta ya elimu. Tulikuwa hatuna jengo la udhibiti wa elimu. Leo hii tumepata shilingi milioni 156. Watu wa udhibiti wa elimu wana jengo lao liko halmashauri pale. Kwa hiyo itasaidia kuleta ufanisi katika elimu. Lakini pia tulikuwa hatuna kitendea kazi. Kwa watu wa udhibiti wa elimu walikuwa hawana gari. Leo tuna Land Cruiser. Kwa hiyo wadhibiti wa elimu wanaweza kutembea shule za msingi, shule za sekondari kwa ajili ya kukagua elimu ya msingi, elimu ya sekondari na msingi. Lakini watu pale kwenye kituo cha polisi, watumishi wa polisi, wa jeshi la polisi walikuwa wanakaa mitaani, lakini tukapewa shilingi zaidi ya milioni 150. Leo tuna nyumba za wakazi 6, nyumba za kisasa. Lakini kubwa kuliko yote ambayo naweza nikasema nikajivunia ni udhibiti wa mfuko wa jimbo. Mimi katika jimbo langu la Kilindi kwa mwaka napata shilingi milioni 53. Nimeweza kusimamia mfuko wa jimbo kwa kiasi kubwa sana. Hakuna kijiji ambacho kwa kina mradi kimekosa mfuko wa jimbo. Labda kijiji ambacho hakikuibua mradi, kwa sababu mfuko wa jimbo dhamira yake ni kusaidia au kusupport nguvu ya wananchi wale walioibua mradi wao, na nimehakikisha kwamba mfuko wa jimbo unatumika vizuri. Lakini pia nimeweza kuzungumzia mfuko wa jimbo. Wananchi wa jimbo la Kilindi walikuwa hawajui kuna mfuko wa jimbo, lakini leo hii mfuko wa jimbo unajulikana matumizi yake yako wapi. Nimetumia elimu yangu na uwezo wangu katika sekta ya fedha kuhakikisha kwamba mfuko ule ni kwa ajili ya wanakilindi, fedha zile ni kwa ajili ya wanakilindi, na wanakilindi wamefaidika na mfuko wa jimbo. Ukiwauliza wanakilindi walikuwa hawajui mfuko wa jimbo, lakini mimi nimeamua kuuweka wazi na niliwaambia mfuko wa jimbo sitachukua hata senti 5 kwa ajili ya jambo lolote lile, utatumika kwa ajili ya kusapoti maendeleo ya wanakilindi, na wanakilindi wameona. Lakini tukizungumzia sekta ya afya, nimefanikiwa sana. Leo hii ninapozungumza, kituo cha afya Kwediboma wakati wote kitafanya kazi. Waziri mkuu alikuja tarehe 4 mwezi wa 3 2020 kuja kufungua kituo cha afya Kwediboma. Lakini tulipewa shilingi milioni 500 kituo cha afya Songe. Leo hii operations zinafanyika pale. Lakini kama hiyo haitoshi, kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tumepatiwa shilingi milioni 100. Kwenye sekta ya afya tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sababu nimewazungumzia wanakilindi kwa mapana na marefu. Jimbo langu lina vijiji 102, vitongoji 611.
Lakini ilikuwa na kushangaza kwamba tulikuwa tuna kituo cha afya kimoja na kituo cha afya ni kimoja tu kiko makao makuu ya wilaya. Lakini nishukuru sana serikali hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameleta udhibiti mkubwa katika wa fedha. Matumizi ya fedha yamekuwa ni mazuri kwa sababu fedha sasa zinarudi kwa wananchi, na hii imesaidia sana. Hivi leo nazungumza ni kwamba wananchi hawaendi Handeni tena iliyokuwa wilaya jirani. Wananchi wanapata huduma ya kituo cha afya sawa na hospitali ya wilaya. Na mimi ukiniuliza nitakwambia kabisa kwangu mimi vituo vya afya ni bora zaidi kwa sababu vina kila aina ya vipimo, kila aina ya wataalamu. Na kituo cha afya cha Songe ambacho kinafanya kazi, ukiacha kwamba nipatiwa shilingi milioni 500, lakini nipatiwa vifaa tiba kwa shilingi milioni 280 ambavyo wananchi wa wilaya ya Kilindi sasa wananufaika na matunda haya ya huduma ambayo ni ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata kituo cha afya Kwediboma ambacho kwa muda mrefu wananchi walikuwa hawajakijenga, mimi mbunge wao kwanza kupitia mfuko wa jimbo nilitoa shilingi milioni 4,950,000 kwanza kwa ajili ya kununua matofali. Lakini nikaona kupitia uwakilishi wangu niiombe serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, na wakanisikia wakatoa shilingi milioni 300. Najua shilingi milioni 300 hazitoshi, lakini kwa hatua ambayo tumefikia sisi wana Kilindi tunaamini kabisa wakati wote huduma za msingi zitaanza kutoa cha afya kwenye boma. Naiomba tu serikali kwamba kwa sababu jiografia ya wilaya ya Kilindi ni pana, ni kubwa, tukipatiwa vituo vya afya vingine viwili basi tutaweza kuwafikishia huduma ya afya wana Kilindi. Lakini na imani kabisa kwa usimamizi huu mzuri na kwa maono mapana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Kilindi wana matumaini makubwa sana kupita uwakilishi wa mbunge wao. Niwaombe wana Kilindi, walinipa fursa miaka 5, sijaweza kumaliza mambo mengi. Yapo mengi watazungumza, hususan swala la barabara.
Yes, miundombinu, yes, karibu.
Miundombinu. Kwa kweli lazima niseme miundombinu kwa mwaka huu mingi ya barabara hususan vijijini imeharibika sana. Imeharibika kwa sababu mvua ambazo zimenyesha wilaya Kilindi na hususan mkoa wa Tanga hazijawahi kunyesha kwa takriban miaka 100 iliyopita. Miundombinu lazima ilikuwa iharibike. Hivi ninavyokuambia mwandishi, mvua zilianza tarehe 1 Oktoba 2020 hadi leo inavyozungumza mvua wilaya Kilindi zinanyesha. Kwa hiyo usitarajie miundombinu kukua katika hali nzuri. Lakini barabara inayoanzia Handeni ambayo inakuja Kiteto kwenda Kibirashi, Kiteto hadi Singida ni barabara nadhani wananchi wa wilaya Kilindi wanaizungumza kwa muda mrefu. Ni barabara ambayo wana Kilindi walikuwa wanataka ijengwe kwa kiwango cha lami. Mimi mbunge wao nimeizungumzia toka nimeingia bungeni. Naweza nikasema nimezungumza zaidi ya mara 5. Lakini naishukuru serikali hii. Wakati naingia bungeni ilikuwa hatua za msingi za barabara ilikuwa hazijakamilika. Hivi leo ninavyozungumza hatua zote zimekamilika, imebakia hatua ya manunuzi tu. Nayo na nikwambie tu mwandishi wa habari ni kwamba sasa hivi kwa mwaka wa fedha unaoanza Julai 2020 tumetengewa shilingi bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami kilomita 50 ambazo zitaanzia Handeni ilipoishia barabara lami kwenda Kibirashi. Huu ni ukombozi mkubwa sana. Haya ni mafanikio makubwa sana. Ni waase wana Kilindi. Wale wanaopotosha kwa mbunge wao hajazungumzia miundombinu, hilo jambo sio kweli hata kidogo. Lakini aidha kuhusu swala la barabara vijijini, kwa mwaka wa fedha kila mwaka tunapata shilingi bilioni 1 na milioni 100.
Kabla ya hapo mheshimiwa, umekuja wakala mlikuwa mkiona ni bungeni mpaka kuweka na kilio kwa bunge nyinyi kwamba ule mgawanyo wa ule wa fedha ule kati ya TANROADS na TARURA ambao ni wakala wa barabara vijijini kwamba hawa wanapata asilimia karibu.
Nataka kuja kwenye point sasa. Ni kwamba mgawanyo wa kwanza, changamoto wilaya hizi zinatofautiana. Wilaya yangu mimi ina kilomita za mraba za barabara za vumbi ni kilomita 861. Na bajeti yetu sisi kwa mwaka ni shilingi bilioni 1.1, kwa maana milioni 100 na milioni 100. Haziwezi kujengwa barabara zote kwa mwaka mmoja. Tukijenga za kata hii za vijiji hivi labda kwa Kivu mwakani tutahamia Masagara. Tukijenga Songe mwakani tutahamia Negero. Kwa maana kwamba TARURA, kwa maana wakala wa barabara vijijini, waongezewe bajeti, kwa sababu ndiko kwenye miundombinu, ndiko kwenye shughuli za uchumi, ndiko kwenye shughuli za kilimo. Tukiongezea bajeti kule, tukiongezea bajeti mamlaka barabara vijijini, tukiongezea bajeti, maana yake tutaweza kuimarisha barabara zetu, hususan sisi ambao tunatoka majimbo ambayo yana kiwango kikubwa cha mvua. Na tukiimarisha barabara za vijijini, maana yake tutakuwa tumewasaidia wananchi wetu, tutakuwa tumewasaidia kiuchumi, kwa sababu wataweza kutoa mazao yao vijijini na kuwafikisha barabara kubwa, na ili wataweza kuamua wapeleke mazao yao wapi. Kilio hichi ni cha muda mrefu, na sio mimi tu mbunge wa Kilindi, wabunge wa maeneo mbalimbali wamekuwa wakizungumza. Lakini kubwa ambalo mimi mbunge anazungumzia au ningependa kuomba ni kwamba tuangalie kuongezea asilimia ya bajeti, asilimia 30 iongezeke. Tupunguze sasa asilimia ile ambayo ilikuwa inapata asilimia kubwa watu wa TANROADS, waongeze hata asilimia 10, TARURA wapate asilimia 40.
Kiwango hichi kikiongezwa, maana yake tutaongezea nguvu watu wa TARURA. Tunawalaumu sana wakandarasi wetu, lakini ukitaka kuangalia hawana sababu ya kulaumiwa kwa sababu kiasi cha bajeti kinachotengwa kwa ajili ya barabara vijijini kiasi kidogo sana. Na imani kilio hicho wabunge wamekizungumzia na mimi mbunge wa Kilindi nimezungumzia. Lakini pia waangalie unapopanga bajeti, hata hao TARURA pia waangalie maeneo ambayo kwa kiasi kubwa yana kilomita za mraba kubwa. Leo hii huwezi ukampa bajeti mbunge ambaye ana kilomita za mraba 400 ukampa sawa na kilomita 861. Lakini pia tuangalie hali ya hewa. Yapo maeneo ambayo yana kiasi cha mvua kwa mwaka yanapata mvua nyingi sana. Uharibifu wa miundombinu ni mkubwa sana. Kwa mfano jimbo langu mimi lina milima na mabonde, huwezi ukalinganisha na wilaya ambazo zina tambarare. Kwa nilikuwa natumaini kwamba serikali yangu ni sikivu, watasikia hili, wafanye tathmini ya kina, waone namna gani wanaweza kusikia kilio hichi. Mtangazaji.
Maswali mawili ya mwisho. Hivi karibuni wabunge mlitoa wazo na limekubalika la kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Hali ya RUWASA mpaka sasa hivi wana vipi, hali ikoje kwa jimbo la Kilindi?
Na kwanza niseme kwamba sio mwaka huu, ni mwaka jana tulipitisha sheria hiyo ya kuanzisha wakala maji vijijini. Uamuzi huu wa serikali na ulipitishwa na wabunge umeleta faida kubwa sana, kwa sababu miradi mingi zamani ilikuwa ina ufisadi mkubwa sana. Serikali ikaamua kuanzisha mamlaka ya maji vijijini kwa maana RUWASA, ili yasimamiwe moja kwa moja. Hawa mainjinia wa RUWASA wasimamiwe na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kwa sababu zamani halmashauri ndio walikuwa wanasimamia miradi hii. Ndugu mtangazaji, nikuambie kwamba miradi mingi ilikuwa ni ya ovyo, pesa zilikuwa zinaliwa sana. Mimi napongeza uamuzi huu, ulikuwa ni uamuzi mzuri, kwa sababu sasa hivi mamlaka ya maji vijijini wamepewa uwezo, wamepewa bajeti, lakini wamepewa magari, wana uwezo wa kutembea vijijini kuangalia changamoto. Na hii kwangu, kwa mfano katika wilaya ya Kilindi imeweza kunisaidia sana. Kuna miradi ambayo ilikuwa imekufa, sasa hivi imefufuliwa kwa sababu mamlaka inafanya kazi vizuri. Ni uongozi kwa, lakini kubwa kama nilivyosema, mfuko wa maji ambao ndio unasaidia mamlaka hii ya maji pia hawana fedha ya kutosha. Niombe serikali tuangalie namna kuongezea mfuko wa maji ili mamlaka hizi za maji vijijini ziweze kufanya kazi vizuri. Bila kuongezewa fedha, hata hizi mamlaka hatuwezi kufanya kazi vizuri. Lakini mimi kama mbunge siwezi kulaumu kwa haraka haraka. Naamini kabisa mamlaka hizi zimeanzishwa kwa sababu ya kilio chetu sisi wabunge, lakini hatuwezi kufanya tathmini ya haraka sasa hivi. Mimi naamini wameanza vizuri na watafanya kazi vizuri. Kikubwa ambacho wananchi wanachotaka ni usimamizi, uwajibikaji wa moja kwa moja.
Mwisho kwa kifupi sana. Tuko kwenye janga la corona na Mheshimiwa Rais amekuwa kinara dunia nzima, amekuwa kipaumbele kuwatia moyo na kuondoa hofu na Tanzania.
Ndio.
Neno lako labda la pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kifupi sana.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais siku zote, mtangazaji. Hofu ni jambo baya sana. Ni jambo baya sana kwa sababu ukweli usiopingika ni kwamba corona ipo. Corona ipo. Sasa tufanye nini? Tukae majumbani? Wewe mtangazaji umeona kwamba hata wale ambao walikuwa na lockdown Marekani, Uingereza, ni kwamba wameamua kutoka. Wameamua kutoka kwa sababu shughuli za uchumi lazima ziende, lakini tahadhari ni kitu muhimu. Mheshimiwa Rais hajasema tusichukue tahadhari. Swala la kuvaa barakoa ni muhimu, swala la kunawa mikono ni muhimu, swala la kuchukua tahadhari ya mtu mmoja mmoja na ile wasema zero I mean, ni social distance ni kitu muhimu. Hajasema tujiachie, alichosema tuchukue tahadhari. Lakini kikubwa ni kumanage hofu. Leo hii nikupe mfano mmoja. Wewe ni mzima, lakini ukaenda hospitali, daktari akakwambia bwana, we maini yako yamekufa, figo zimekufa. Hata kama sio kweli, hofu ile inaweza kukuua kesho yake. Kwa hiyo kikubwa ni swala la saikolojia, to manage hofu. Na hilo ni jambo la msingi kwa kila jambo, sio tu kwa gonjwa hili, kwa ugonjwa wote wa aina yote ile. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutupa moyo wa Tanzania. Lakini watu wanapotosha kwamba amesema tujiachie. Sio kujiachia, hapana. Tuchukue tahadhari zote. Leo umeona kwa mfano bungeni hapa tunaye mbunge mwenzetu kutoka mkoa wa Tanga anaitwa Shekilindi. Amegundua dawa, ana dawa ya kienyeji na imetusaidia wabunge wengi, na sio kwa wabunge wamepata dawa hiyo. Wapo wagonjwa ambao walikuwa wamelala, mimi natoa ushahidi, hata mimi nimekunywa dawa hiyo. Wapo, mimi nilikuwa sio mgonjwa lakini nimekunywa kwa tahadhari tu, lakini kuna ushuhuda kwamba watu wamekunywa dawa ya mbunge wa Lushoto imeweza kusaidia. Kwa hiyo dawa zetu za kienyeji zipo, hata hizo ambazo zimetoka Madagascar. Lakini tuseme tu Watanzania, awali tulikuwa na dawa zetu za kabla wazungu hawajaja, tulikuwa na dawa za kienyeji sisi. Kwa hiyo tunao waganga wetu waweze kutumia, lakini kikubwa tusidharau, kikubwa tuchukue tahadhari, kwa sababu ugonjwa huu mpaka sasa hivi kwa mujibu wa World Health Organization haujapatiwa tiba. Kwa hiyo lazima na sisi Watanzania hatuishi kwenye dunia tofauti, Lazima tuchukue tahadhari kwa sababu afya yetu na maisha yetu ni muhimu sana.